Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji, katika taarifa tulionayo, moja ya taarifa hizo ni kuwa meli za kivita za Marekani takriban 16 imeelekea katika eneo la Mashariki ya Kati, huku zikiwa zinafuatiliwa kwa karibu na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kadhalika, televisheni ya Al Alam imetoa taarifa kwamba ndege 15 za kijeshi za Israel zimeshindwa kuizuia drone moja tu ya Hizbullah iliyokuwa imetumwa kwenda kufanya mashambulizi katika ardhi za Israel. Kadhalika, Iran imepata mafanikio ya kurusha satelaiti nyingine mbili zilizorushwa kwa mafanikio makubwa katika anga za juu. Na mwisho tutakuleteeni taarifa ya Hizbullah kuwatwanga tena Wazayuni kwa zaidi ya makombora 100. Karibuni tujumuike kwa pamoja katika taarifa hizo. Kamanda wa jeshi la wanamaji wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amepongeza ufuatiliaji wa kina wa kikosi hicho juu ya meli za kivita za Marekani zinazosafiri katika maji ya eneo hilo. Akizungumza siku ya Jumatatu Novemba 4, Admeri Shahram Irani alisema meli kubwa ya kivita ya Marekani yenye kusheheni ndege pamoja na meli za manuari nyingine 16 za Marekani zilizopo katika maji ya eneo hilo inafuatiliwa mara kwa mara na ndege zisizo na rubani za upelelezi wa kijeshi za Iran. "Tuko juu ya vichwa vyao," aliongeza Admeri, akiashiria kuwa meli hizo ziko chini ya udhibiti wa kitafiti na wa kijasusi wa Iran. Amesema ndege hizo za upelelezi za kijeshi za Iran zinaonekana wazi na hazijifichi, na hiyo ni njia ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kuwaambia Wamarekani kwamba eneo hilo si mahala penu. Admeri Shahram Irani amesema ni nukta muhimu sana kwamba Irani ina uwezo wa kumchunguza na kumfuatilia adui hata baharini, huku akibainisha kuwa jambo hili limegeuka kuwa sababu ya wasiwasi kwa Wamarekani. Kamanda huyo alipongeza jeshi la wanamaji kwa kufanikiwa kulinda meli zote za Iran na zile za nchi ambazo zimeomba msaada wa kusindikizwa na meli zao. Akifafanua nukta hiyo, amesema jeshi la wanamaji la Iran linasindikiza shehena za mafuta na biashara kutoka ufuo wa Venezuela hadi Amerika, Ulaya na Afrika na kukabiliana na ukiukaji wowote unaoweza kufanyika dhidi ya meli hizo. Taarifa nyingine ni kutoka huko Lebanon, ambapo televisheni ya Al Alam imelinukuu gazeti moja la Kizayuni na kuandika kuwa ndege 15 za kijeshi za Israel zikishirikiana kuiwinda ndege moja tu isiyo na rubani ya Hizbullah ya Lebanon na hazikuweza kuitungua. Tukio lililotokea wakati walowezi wote wa Kizayuni wakiwa wamejichimbia kwenye mashimo kwa kuiogopa droni hiyo ya Hizbullah. Televisheni hiyo ya Al Alam imenukuu gazeti la Kizayuni la Haaretz likifichua mgogoro mkubwa uliomo ndani ya utawala wa Kizayuni na kutoa ushahidi kutoka kwa duru za kiusalama, kijeshi na nyaraka za kuaminika na kuandika, ndege 15 za jeshi la anga za Israel ziliwinda ndege moja tu isiyo na rubani ya Hizbullah, wakati walowezi wote wa Kizayuni wa miji ya kaskazini wakiwa wamekimbilia kwenye mahandaki kwa hofu ya droni hiyo. Na licha ya ndege hiyo ya kijeshi ya Israel kuwinda droni hiyo ya Hizbullah kwa muda wa nusu saa nzima, lakini zilishindwa kuitungua. Kashfa hiyo imetokea katika hali ambayo Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na waziri wake wa vita Yoav Gallant usiku wa manane walijigamba kuwa Hizbullah haipo tena. Televisheni hiyo ya Al Alamu imenukuu pia makala ya mwandishi wa gazeti la Rai Lyaum Zahir Andraus ambaye amesema kaskazini mwa Israel kuanzia Haifa hadi kwenye mpaka wa Lebanon ni eneo la wafu kutokana na mashambulizi ya kila siku na ya mfululizo ya Hizbullah ya Lebanon dhidi ya vitongoji vya walowezi wa Kizayuni. Licha ya Israel kuanzisha vita vya nchi kavu huko kusini mwa Lebanon, lakini maisha katika ardhi za kaskazini mwa Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na Wazayuni yamesimama kikamilifu. Barabara ziko tupu, ving'ora vya hatari vinasikika mfululizo bila kusita, na hali hiyo imekuwa kitu cha kawaida hivi sasa kwa Wazayuni waliobakia kwenye maeneo hayo.
Wakati huo huo, jeshi la utawala wa Kizayuni limekiri kwamba kwa uchache makombora 100 ya Hizbullah ya Lebanon yametwanga vituo vya kijeshi vya Israeli katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Shirika la habari la Mehr limenukuu taarifa ya jeshi la utawala wa Kizayuni ikikiri kwamba kwa uchache makombora 30 ya Hizbullah siku ya Jumapili yalipiga eneo la Aljalil pekee ambalo liko kaskazini mwa ardhi ya Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na Wazayuni. Kanali ya 12 ya televisheni ya Israeli nayo imekiri kufanyika mashambulizi makubwa ya Hizbullah ikiwa ni pamoja na kwenye eneo la Tabaria. Kwa upande wake, Hizbullah ya Lebanon ilisema katika taarifa yake iliyotolewa siku ya Jumatatu Novemba 4 kwamba imewapiga kwa makombora wanajeshi wa Israeli waliokuwa wamekusanyika kwenye kambi moja na kuwasambaratisha kabisa kama inavyoonekana katika video inayoambatana na habari hii. Mashambulizi hayo ya Hizbullah ni majibu ya haki ya wanamapambano hao wa Kiislamu kutokana na jinai za kuchupa mipaka zinazofanywa na utawala wa Kizayuni dhidi ya wananchi wasio na hatia wa Lebanon na wa Gaza huko Palestine. Vyombo vya habari vya Israeli vimetangaza kwamba ving'ora vya hatari vimeendelea kusikika mfululizo katika ardhi za Palestine zinazokaliwa kwa mabavu na Wazayuni, ardhi ambazo zimepachikwa jina bandia na kuitwa Israeli. Wakati hayo yakijiri, Iran imefanya kwa mafanikio kurusha satellite mbili katika anga za juu. Satellite mbili za Iran zilizotengenezwa na wanasayansi wenyewe wa Jamhuri ya Kiislamu zimerushwa leo Jumanne Oktoba 5, 2024 kwa mafanikio angani na kufungua mlango kwa sekta binafsi ya Iran kuingia katika tasnia ya anga za mbali. Satellite ya Kausar na Hodod zimerushwa kwenye obiti kutokea kituo cha anga za juu cha Vostochny cha mashariki mwa Rusia mapema leo Jumanne Novemba 5 kwa kutumia kombora la kurushia satellite la Soyuz la Rusia. Mafanikio haya yanaashiria kuingia sekta binafsi ya Jamhuri ya Kiislamu ya kuzalisha satellite na kuzipeleka kwenye anga za mbali. Wataalamu wanasema hiyo ni hatua muhimu na isiyo na kifani katika tasnia ya anga za juu ya Iran. Kausar ni satellite yenye nguvu kubwa ya kugundua mambo kwa mbali na ina uwezo wa kupiga picha zenye ubora wa hali ya juu kwa madhumuni mbalimbali katika nyanja tofauti zikiwemo za kilimo, maliasili, mazingira na kudhibiti majanga ya kimaumbile. Kwa upande wake, satellite ya Khodor imeelezwa kuwa ni satellite ndogo kidogo yenye programu za mawasiliano na itakuwa na mchango mkubwa katika mtandao wa internet LOT. Miongoni mwa kazi za satellite hiyo itakuwa ni pamoja na kutoa huduma za mawasiliano katika maeneo mbalimbali yasiyofikika, maeneo ambayo mitandao ya mawasiliano ya ardhini haipatikani. Siku ya Jumatatu Novemba 4, Hassani Salari, mkuu wa shirika la anga za juu la Iran, alisema kuwa kufunguliwa njia za anga za juu ni maendeleo ya pili ya anga yake tangu mwezi Machi mwaka jana 2023 baada ya Iran kufanikiwa kuweka satellite yake ya Chamran kwenye obiti kwa kutumia kombora lake yenyewe la Qayyum. Hayo ndiyo yaliyopatikana katika asubuhi hii ya siku ya Jumanne Oktoba 5. Miongoni mwa taarifa muhimu katika tuliyosoma hapa ni kwamba Iran inafuatilia kwa karibu meli za kivita za Marekani zilizopelekwa katika eneo hilo ili kujaribu kuisaidia Israel katika mashambulio tarajiwa yanayokurubiwa kufanywa na Jamhuri ya Kiislamu dhidi ya Israel kwa nia ya kulipiza kisasi cha mashambulizi yaliyopita mnamo Oktoba 26 mwezi uliopita. Halikadhalika, si tu meli ya kivita moja bali ni meli 16 ambazo zimesheheni ndege na vifaa mbalimbali vya kivita ikiwa ni matayarisho ya Marekani kupambana ana kwa ana na Iran. Hii ni hali ya hatari ambayo inasonga na inakuja mbele, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu yote hayo ni ya kupita, kwa sababu Iran haina ugomvi na Marekani kama inavyojulikana, lakini Marekani ina ugomvi na Iran kwa sababu wa Iran toka walipofanya mapinduzi yao mwaka 79 hawana ukaribu wala mazungumzo ya ana kwa ana na wa Marekani. Lakini kwa sababu ya hasama iliyopo baina ya Iran na Israel, Marekani imeamua kuja yenyewe na vifaa vyake vya kijeshi vya hali ya juu kwa ajili ya kupambana na Iran. Kadhalika tunazo taarifa kwamba Hizbullah wamepeleka ndege moja tu Isiyokuwa na rubani, drone, kwa ajili ya kuishambulia Israeli, na Israeli karusha ndege zipatazo 15 kwa ajili ya kuishambulia drone hiyo moja, lakini ikashindwa kufanya hivyo. Wakati huo tayari waziri mkuu wa nchi hiyo alikushatoa taarifa kwamba Hizbullah imekwisha malizika, lakini wakati akisema hivyo drone ilirushwa na ilishindwa kutunguliwa. Lakini vile vile wa Hizbullah wamefanya mashambulizi ya makombora zaidi ya 100 kuipiga Israeli. Hali katika Israeli ni tete, watu wote, raia na hata askari wa Kiisraeli waliochoka na vita, wote walikuwa wamejiingiza katika mashimo kama panya kwa ajili ya kujilinda kwa hofu ya drone hiyo kwamba inaweza ikawashambulia wakati wowote. Hayo ndio yanayojiri katika uwanja wa vita huko Israeli, ambayo sasa hakuna utulivu. Hali kama hiyo ilikuwa ni Gaza tu na Lebanon, lakini sasa hali hiyo imeikumba Israeli nayo, watu wote wanalala ndani ya mahandaki kwa sababu ya kuogopa mashambulizi wakati wowote yanaweza kutokea, ama kutokea Iraq ama Syria, kutokea Iran au kutokea Lebanon na kadhalika, kutoka Yemen. Endapo Waislamu wataweza kuwa kwa pamoja, wakaungana mkono mmoja, wanaweza bila shaka yoyote kuikomboa Falastini na kuondoa madhila, mateso na mauaji ya kimbari yanayofanywa na Israel ikisaidiwa na washirika wake wakuu, hasa ikiwa Marekani na nyuma ya Marekani ikiwemo Uingereza. Hayo ndio yaliyojiri, la sisi sote kwa pamoja tunakataa kwa pamoja vita. Wakati wote tunapozungumza haya ni kama ni taarifa tu, lakini kinachozungumzwa hapa ni vita, na hali hiyo inayowakuta walioko huko ni jambo la kusikia tu, lakini itakapokuwa imekuja machoni kwetu na katika eneo letu tutafahamu nini maana halisi ya vita. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie wale wanaofanya jitihada ya kutaka kupatikana kwa sulhu na kusimamishwa kwa vita na mauaji wafanikiwe, ili dunia iwe katika hali nzuri njema na ya salama, na wanadamu waweze kuishi kwa uhuru na kwa haki kama ambavyo ni kusudio la Mungu kuwaleta wanadamu duniani ili iwe ni mahala salama kwao kwa ajili ya maisha yao na kwa ajili ya maandalizi ya kesho akhera. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.